Na kuna mipangilio tumeanzisha ile blank tape levy ama private copying, kwamba bidhaa yoyote ambayo inaweza nasa ama inaweza nakiri muziki, ile private copying inapoingia katika bandari ama port of entry inatozwa ushuru kidogo sana, hata mtu ajui, hata nadhani hujui kama hiyo ushuru upo ambao unaenda kusaidia wanamuziki. And you can imagine, Sheila, ni container ngapi zinaingia nchi ya Kenya leo?
Nyingi sana.
Mamilioni.
Mamilioni.
Na vifaa kama simu, kama televisheni, redio, flash disk, copying machines, zote zinatozwa ushuru fulani na unaokotwa na Kenya Revenue Authority, ile KRA, na unaweka kwa Kenya Copyright Board. Hata tumesema sisi kama shirika la MCSK tusihusike katika ile kazi ili kuwe na ule mwelekeo mpya kwamba ule ushuru uokotwe na KRA, kwa maana ukifika pale bandarini unapoingiza hiyo bidhaa kuna sheria zingine. Sheria ya kwanza ambayo unahitajika comply with the copyright na unaonyesha hiyo certificate. Kwa hivyo kuna pesa mingi sana ambazo zinaokotwa na Kenya Revenue Authority, zinapeanwa kwa Kenya Copyright Board ambazo zitawaendea wanamuziki. Chetu ni kutoa mwelekeo, zitalipwa nani, kwa maana sisi ndio tunasimamia muziki. Ni nani ambaye anafaa, ni nani ambaye ni mwanachama, ni nani ambaye muziki wake unasikizwa mahali kwingi, na tuko tayari kutoa huo mwelekeo. Nadhani hizo pesa zimeokotwa sasa kwa zaidi ya mwaka mmoja, nadhani ni mabilioni sasa. Wanamuziki wanatakiwa wadai, kwa maana kunaweza kuwa na ukora, ile pesa tena iendelee kukaa pale na itumike kwa njia zingine, wanamuziki waendelee kupiga mayowe na kulalamika kwamba wanaangamizwa, ila hali kuna blank tape levy ambayo inaokota mabilioni, na hiyo sio pesa inapitia kwa MCSK, inaokotwa na KRA na kupelekwa kwa Kenya Copyright Board. Na kwa hivyo wanatakiwa waelekeze pale macho yao ili ile pesa iwafaidi.